Atashuka hapo akisalimiana nao na ataongozana nao moja kwa moja kuingia ndani ya msikiti, kwa maana ya kutembelea kwenda kuona sehemu zake zote na zile huduma mbalimbali ambazo kusema kweli zimetengenezwa maalum ndani ya msikiti. Ni huduma za kisasa, huduma za kijamii na huduma za kiroho. Atakwenda kujionea aina na mfumo ambao wasanifu wetu wameweza kusanifu msikiti mzuri kabisa. Naam, Mheshimiwa Rais sasa akiongozana na viongozi wakuu wa jumuiya anaingia sasa na anakaribishwa kuingia ndani ya msikiti kwenda kutembelea na kuuona. Na wakati anatembelea kuuona msikiti huo atapata fursa ya kufungua pazia na kukata utepe kuashiria kufungua kwa msikiti huo. Niombe sasa viongozi wa baraza la wahami, viongozi wakuu wa jumuiya na wenyeviti wa matawi, wenyeviti wa matawi
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hii hapa ni sehemu ya kuwekea viatu kwa waumini, na hii hapa ni sehemu ambayo watu kupatia udhu, ambapo hapa ni kwa kina baba, na huku Mheshimiwa Rais ni sehemu za washroom ambazo kwa kina baba, na hii hapa ni facility ambayo kama sehemu ya kuoshea maiti na nini, yes.
Mheshimiwa sasa kiongozi wakuu wa jumuiya ya Islamu Tanzania anapita sasa akionyeshwa maeneo mbalimbali ya msikiti ambayo yamepangwa kutoa huduma mbalimbali za kijamii pamoja na za kiroho.
Na huku ni sehemu ambayo tunaelekea sehemu ya kwa kina mama.
Anakwenda akizunguka na muda mfupi baada ya kuzunguka huko anapokwenda na kujionea mwenyewe mazuri ambayo yamefanyika ndani ya msikiti huu na ambayo yameandaliwa na wasanifu wa jengo hili.
Jengo limewekwa na facility zote, Mheshimiwa Rais.
Atarudi hapa muda si mrefu hapa ndani. Bahati mbaya hamwezi kuona, lakini tunachukua
Kwa hiyo
kuashiria
ameshaingia. Mheshimiwa Rais, hii ndio sehemu ya kina mama kwa ajili ya swala, lakini wakati wanaswali inshallah utakuja kuswali hapa, utakuwa unaweza kumuona imamu anapoweza kuongoza sala na atakapokuwa anatoa hutuba. Alhamdulillah, shukran. Mheshimiwa, na hapa ni sehemu ya kuonyesha ambayo sehemu ya vijana wetu kupata elimu ya madrasa. Yaani tunabidi tutengeneze vijana wa kesho kwa kuwajengea imani na viongozi wa elimu. Tutakuonyesha tu klasi mojawapo katika hiyo, Mheshimiwa Rais. Ziko sita. Kwa hiyo ni klasi mojawapo katika klasi zilizokuwepo hapa. Alhamdulillah. Ndio vijana hiyo kwa ajili yao, kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kiroho na kuweza kuwajengea imani na mafunzo bora na maadili mema.
Wanaume, lakini vile vile inaweza kuchukua zaidi ya waumini 300 wanawake katika eneo la wanawake ambalo la kisasa kabisa likiwa pale juu. Naam. Mheshimiwa Rais anakaribia kabisa kufika katika eneo hili na mwana sasa Mheshimiwa Rais anakuja, Mheshimiwa mgeni rasmi anakuja.
Kwa heshima na taadhima, tutakuomba hapa utuzindulie na baadaye pale utapata maelekezo, tutakata utepe. Sasa hapa tutapiga picha pamoja.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Waislamu Tanzania yuko mbele kabisa kumuongoza mgeni rasmi katika ufunguzi wa msikiti, na sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi atafanya zoezi la kufungua pazia ambayo itaashiria sasa kufunguliwa kwa ule msikiti. Anajipanga vizuri na wageni wote. Samaha Sheikh Mufti wa Tanzania pia naye yuko pale, mwakilishi wa ofisi ya Mufti ya Oman pia yuko pale, wakishiriki pamoja. Naam. Naam, na sasa Mufti wa Tanzania anaambiwa sogea kidogo pale kushiriki kutia baraka zile. Nao Mheshimiwa Rais sasa anafungua utepe ule kuashiria kwamba msikiti huu umefunguliwa rasmi siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 6 Dhulqaada Hijria. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa baraka zako na kufungua msikiti wako. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Naam. Hivi sasa Mheshimiwa mgeni rasmi ataondoka akiambatana na viongozi wa jumuiya pamoja kuelekea sasa katika eneo ambalo atakata utepe ambao ni mbele kabisa ya lango kuu wanaingia. Na hivi sasa kama mnavyoona hapa, na wanahabari wote wako hapa wapiga picha mahiri kabisa, wakipata picha zile maridadi, yes, wakipata picha zile maridadi ili uweze kuona tukio hili likifanyika kwa upana, kwa ufasaha mzuri kabisa. Naam, Mheshimiwa Rais sasa akivua viatu vyake ili aweze kupanda eneo hili, eneo tukufu, eneo la ibada, kukata utepe mbele ya lango kuu kabisa la msikiti. Anakabidhiwa sasa mkasi ule akiambatana pamoja, wapiga picha zile nzuri kabisa hapo zitatakiwa, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi akiambatana na viongozi wa jumuiya sasa karibu kabisa anakaribia kukata. Naam, na Mheshimiwa mgeni rasmi amekata utepe huo kufungua msikiti wetu na kufanya takbir.
Subiri, wanaingia ndani, subiri.
Takbir. Takbir. Akiwa pamoja na viongozi wote na akipata maelezo kutoka kwa mwenyekiti wa jumuiya juu namna gani msikiti huu umeweza kujengwa vizuri na kwa ufasaha kabisa.
Tumaliza, turudi upande ule, huko wanapiga picha. Turudi kule. Turudi nyuma. Huko wanapiga picha. Sogea, sogea, sogea.
Sogea kidogo na
Turudi. Rudi tena, turudi nyuma, turudi nyuma.
Nafikiri Mheshimiwa mgeni rasmi sasa Nafikiri Mheshimiwa mgeni rasmi sasa
Twende kwenye ratiba. Hajaingia huyu. Huyu alibaki nje. Fau ndo aliingia.
anakaribia kuja hapa.
Nikuombeni kabisa atakapofika karibu na hapa tuweze kusimama kwa pamoja kumpa heshima yake mpaka pale atakapokaa na kuturuhusu sasa tuweze kuanza hafla yetu ya siku ya leo. Siku tulivu,
Kuna njia hapo Walter?
siku ya kheri, siku ya Ijumaa, siku bora kabisa katika masiku yote ya wiki.
Hamna njia, pamefungwa.
Basi nikuombeni sasa tusimame kwa pamoja. Mheshimiwa Rais anakaribia kabisa katika jukwaa letu hili. Tusherehekee ujio wake kwa kumtaja Mwenyezi Mungu.
Walter, viatu vyangu viko wapi?
Takbir! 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 Asante sana, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi anakaribia kabisa kupanda katika jukwaa hili na kuchukua kiti chake pale ili kutupa fursa ya kuanza shughuli yetu akiwa ameambatana na viongozi